Nikasema mwenzangu ni mtu ambaye nyumbani anakuaga pia sana. Yeye ndo anatumiaga bidhaa pia, anapenda sana kupika, anapenda sana kuangalia, unajua hizi series, movies na nini. Na ni kwa kweli kabisa ni mtu mmoja ambaye anafurahia sana bidhaa za SPJ kwa sababu kila anachokifanya ni bora. Yaani anaona kabisa da hii noma, akijiko anapenda kubake sijui keki sijui nini, na hiyo na jiko ambalo linatumika ni la SPJ nyumbani. Kwa hiyo kavipitisha kabisa na anavipenda sana kwa kweli.
Na wewe pia unapika Jux. Naona shughuli zako tu unapika pika na nini.
Najitahidi jitahidi kidogo.
Bora wao wameturuhusu kutumia bidhaa zao. Bora bidhaa ambazo wanazo SPJ.
Kabisa kabisa kwa kweli ndio maana nikasema tangu mwanzo kwamba mimi kuwa sehemu nipo nafanya nayo kazi sio tu kwa sababu ya pesa, sio kwa sababu ya chochote, ni kwamba hizo bidhaa pia nazijua na najua ubora wake pia. Kwa hiyo Watanzania, SPJ ni moja ya bidhaa ambazo bora sana. Tarehe 28 nitakuwa na watu wanaijua nyimbo yangu inaitwa, ambao hawaijui wanaongea wanaijua, inaitwa Sugar Daddy. Kuna sauti daddy, me I want to party. Kwa hiyo na event nafanya Jumapili Kidimbwi na itaitwa Sugar Daddy Night, ambao mtu yote anakaribishwa. Yaani hiyo inakuwa ni event ambayo anaweza kuja mtu yoyote. Kikubwa ni kwamba muda mrefu sana sijafanya performance kama mimi Dar es Salaam. Na kingine, tangu ule wimbo umetoka umekuwa ni wimbo ambao Watanzania wameupokea vizuri sana. Mimi nashukuru binafsi kwa mapokezi ambayo yamefanyika, lakini sijawahi kuperform officially ule wimbo. Kwa hiyo nikasema nadhani muda ni sahihi, wimbo ushawafikia watu sana. Kwa hiyo nadhani kwa mtu anaopenda wimbo ule, mtu anaopenda JUX, mtu anaopenda entertainment, Jumapili mwisho wa mwezi, najua watu watakuwa hata maokoto watakuwa kashaka vizuri. Tukutane pale Jumapili Kidimbwi na wakaribisha Watanzania wote kuanzia sasa hivi na kuendelea. Watu watanifuatilia kwenye mitandao yangu ya kijamii, nitawapa update zaidi. Lakini Jumapili tuna jambo letu Kidimbwi, na show itakuwa inaitwa Sugar Daddy Night, na kutakuwa na wasanii wengi wengi. Mimi na marafiki wengi sana. So tegemeeni kumuona mtu yoyote pia kwenye stage, pia tegemeeni kuona chochote pale kwenye nini. Hicho ndio kitu ambacho kingine nataka ndugu waandishi mnisaidie pia kufikisha taarifa kwa Watanzania.
Hapo hapo una list ya ngoma ngapi za namna hii? Maana tumemiss JUX wa R&B.
Ngoma za by the way, kama unanifuatilia, najua brother unanifuatiliaga vizuri sana. Albamu yangu ya King of Arts, 70% ya albamu yangu ina nyimbo za aina hii. Sema unajua siku zote unasemaga kitu kikikoga kipya. Hata mimi niko hivi, mimi naweza nikawa na kitu kizuri nikakinunua leo hata kama sijakivaa kipya, lakini kesho nikinunua kingine kipya, kwa muda huo kile ambacho nimekinunua sasa hivi kinakuwa na thamani. Kwa hiyo album ya King of Arts na muziki huo mnaotaka, kama unapata nafasi, album yangu ya mwisho ambayo imetoka mwaka jana Disemba ina hizo nyimbo nyingi sana za aina hiyo. Lakini kwa sababu hii Sugar Daddy, hata Kiss yenyewe ilikuwa kwenye album, ndio maana watu wanaona kama mbona hii wanasahau zile nyingine, kule kuna nyimbo. Lakini pia mimi ni msanii, nafanya muziki tofauti tofauti, muziki wa aina yote mimi nafahamu. Msishangae hata kesho nikafanya muziki mwingine nikawashangaza pia. Na kuhusu nyimbo ambazo mmezimiss nyie, zipo pia, just ni mpangilio jinsi ya kuwepo na nini.
Awali ya yote kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku nzima ya leo aliotupa tukiwa wazima wenye afya, na pia napenda kuwashukuru wingi wenu waandishi wa habari kwa kujumuika nasi katika siku nzima hii ya leo. Tunawashukuru sana, lakini pia napenda kuchukua nafasi hii kumtambulisha ambasada wetu kutoka SPJ ndugu JUX. Tunaomba jitambulishe. Karibu.
Sasa hizi jamani, naamini kila mtu yuko sawa. Nashukuru sana kwa wote mliojitokeza kuja kuitikia wito. Leo nadhani tuko hapa kwa sababu bango lile nyuma linajielezea pale SPJ. Mnaweza mkasema SPJ, mnaona kuna friji na nini. So kwa kifupi, SPJ ni kampuni ambayo inadili na vifaa, bidhaa za nyumbani, electronics, yani kama no, I mean sorry, majiko, mafriji, microwave, blender, kila kitu cha nyumbani SPJ ndo anadili navyo. Na ni kampuni kubwa sana, base yao kubwa sana iko Dubai, lakini kwa sasa hivi ndo wameingia Tanzania.
Na wana bidhaa bora. Nadhani hata waandishi mnajuaga mimi ni mtu ambaye sitokeagi sana kwenye hivi vitu, lakini ukiona nimefanya kitu na mtu basi utajua hicho kitu ni bora sana na kina sababu ya mimi kuwepo hapa. Na sababu kubwa sana ni ubora. Mimi mwenyewe nyumbani nilikuwa natumia brand nyingi sana tofauti tofauti, lakini tangu nimeanza kutumia vifaa vya SPJ before hata sijakuwa ambassador. Kwa ukweli, kwanza kabisa ni vina ubora sana. Cha pili ni bei nafuu mno. Yaani vinaweza vikamkidhi kila Mtanzania. Mtanzania yote ambao una dream ya kumiliki smart TV, una dream ya kumiliki microwave nzuri, jiko la kupikia zuri, sijui water dispenser, huu ndo wakati wako. SPJ nadhani ni waokozi. Nje tu ya bei nafuu, ni watu ambao wana bidhaa bora bora sana. Kwa hiyo mimi am happy kuwa ambassador wao kwa hapa Tanzania, na nikasema sio mbaya kama nimepata hii nafasi, lazima sauti yangu niipaze kwa Mtanzania yoyote yule, na yeye apate kuijua SPJ kama anataka bidhaa na nini, lakini kwa kuhakikishia ni bidhaa nzuri, bidhaa bora sana, na kila Mtanzania ambaye atatumia nadhani yeye mwenyewe atakuja kusema baadaye. Kwa kikubwa ni kuwaambia tu kwamba kuna bidhaa zimekuja sasa hivi tunazo Tanzania ambazo ni bora. Nyumbani kwangu sasa hivi vitu vingi nimeshavibadilisha, karibia vyote navitumia hivyo, sio kwa sababu tu ya ubalozi. Sababu mimi jambo lolote nikilifanya siku zote sitakagi tu nifanye. Hata brand yangu ya nguo African Boy nishai kusema siku moja, ukiona t-shirt ya African Boy ambayo mimi naiuza ni t-shirt ambayo hata mimi mwenyewe naweza kuivaa. Siuzi kwa sababu eti nipate hela. Nauza kitu ambacho je, mimi mwenyewe ningeweza kukinunua. Same kwa SPJ. SPJ ni bidhaa, I mean, na bidhaa ambazo mimi mwenyewe nazitumia na zinatumika. Before hata sijawa nafanya nao kazi, before sijawa ambassador, mimi napendaga kwanza vitu kusije nasimama na waandishi wa habari hapa naongea, afu kesho na kesho kutwa, sasa JUX ameanza kuongea, mbona vitu viko hivi? So nilipata nafasi ya kuvitumia vitu, nikaona ubora wake na nikasema sio mbaya, Watanzania wenzangu, naamini Watanzania sio wote wanaweza kuwa wana kipato ambacho wanaweza. Kuna kipato cha juu kuna SPJ na kuna kipato cha watu wa chini pia. Na wote wanaweza wakakidhi vitu wanavyovitaka na wanaweza kupata vitu wanavyovitaka kwenye ubora ambao mzuri. So Watanzania tuna SPJ sasa hivi wana bidhaa zote za nyumbani kama mnaona kwenye picha hapa. Kuna AC, kuna mafriji, kuna majiko, kuna TV na bidhaa nyingi zaidi. Nadhani hata jamaa kama kuna maswali mengine au anaweza akaelezea zaidi, lakini kikubwa ni kwamba tunao sasa hivi SPJ na mimi ndo balozi wa SPJ kwa Tanzania kwa sasa. So nadhani labda kwa kuielezea zaidi kama kuna chochote kwa SPJ Tanzania unaweza kuambia.
Kwa majina naitwa John Saiwel Kumwenda, ni Direct Sales Marketing kwa Tanzania, na pia nimeambatana na timu yangu hapa. Mr. William ni mtu wa advertisement and marketing. Tukio kubwa lililokutanisha hapa siku ya leo ni kumtambulisha ambasada wetu kama awali nilivyosema, JUX. Na pia ningependa kuwaelezea kwa ufupi kuhusiana na brand yetu ya SPJ ambayo tunaileta mbele yenu na kwa Watanzania. SPJ ni brandi kutoka India ambayo inahusisha na vifaa vya kielektronic, ambao tukiongelea vifaa vya kielektroniki kuna vitu mbalimbali. Tukianza na home kitchen appliance ambao tunazungumzia, tuna kettle ambao ni majagi, lakini pia tuna blenders, pia tuna hand mixer, pia tuna majiko ambayo yako kwenye ubora kulingana na hali ya nchi yetu ya Tanzania. Lakini pia tuna vifaa vya maofisini ambavyo vinaweza vikatumika. Tuna AC za design tofauti tofauti zenye ukubwa tofauti tofauti, kuanzia ukubwa wa BTU 12, BTU 18, BTU 24 ambazo ni nzuri zenye ubora. Lakini pia tuna huduma za TV za size tofauti tofauti kuanzia inchi 32, inchi 43, inchi 55, inchi 85. Lakini pia kuna vitu ambavyo tumeamua kuviweka sawa ili kwa Watanzania waweze kuvifahamu, kwa sababu tunachoamini na kufahamu mahusiano Ya wanunuaji hayaishi baada ya kuuziana.